Karibu katika somo letu. Kama una lolote la kuchangia ili watu wengine waweze kupata uelevu mkubwa sana katika somo, karibu. Na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwa yule ambaye bado hajasubscribe. Mambo muhimu ya kuzingatia uendapo kununua kompyuta. Kompyuta imekuwa msaada mkubwa sana katika jamii yetu, kwa sababu kupitia kompyuta watu wamekuwa wakifanya vitu vingi. Jambo la kwanza la muhimu, lazima uhakikishe kiasi cha pesa ambacho unacho. Hawezi kupanga uende kununua kompyuta wakati huna pesa. Kwa lazima utafute kwanza pesa. Kwa jambo la kwanza ni pesa. Jambo la pili, kazi maalum ambayo kompyuta unataka ikusaidie. Huwezi kununua kompyuta yoyote ile ili mradi umenunua, lakini lazima uamue kununua kompyuta ambayo kuna kazi maalum ambayo ungependa uifanyie. Na hapo basi, kompyuta zimekuwa zikitofautiana kutokana na uhitaji wa mtu mmoja na mtu mwingine. Yawezekana mtu mwingine akawa anahitaji kompyuta katika library, kwa ataangalia ni vitu gani vya msingi ambavyo inatakiwa kompyuta hiyo iwe navyo. Mwingine atahitaji kompyuta kwa ajili ya masuala ya video editing katika video production, naye kuna vigezo vya utofauti ambavyo atahitaji. Mwingine atahitaji kompyuta kwa ajili ya masuala ya stationery, uchapaji wa barua, mambo ya kuprinti na ishu zinginezo katika stationery. Hivyo uhitaji wake utakuwa tofauti kabisa. Pia mwingine atahitaji kompyuta katika kuaccess internet, na hata tofautiana na wengine pia. Kwa lazima utambue una kazi gani katika hiyo kompyuta yako, ndipo kanunue kompyuta. Mwisho wa siku usiokaa unaenda kununua kompyuta kwa ajili ya video production ukaanza kulalamika kwamba kompyuta haina spidi, kompyuta haina nguvu. Kumbe umenunua kompyuta ambayo haina kiwango kile ambacho itakiwa ukichukue. Jambo la tatu, chaguo lako ni laptop ama desktop. Ukishajua kazi maalum ambayo utaifanyia kompyuta yako, lazima uangalie mazingira ya ufanisi katika kazi yako. Kwa mfano, utakuwa unafanyia kazi nyumbani muda wote, na hiyo kazi itajumuisha mtu zaidi ya mmoja, basi waweza kununua desktop ambayo ukiiweka kwako nyumbani, kila mmoja hizo ataburudika nayo ama wote kwa pamoja. Na kama ni kazi ya kusafiri sehemu moja kwenda sehemu nyingineyo, basi ni bora uwe na laptop. Hata pia katika hiyo laptop kuna mini laptop na laptop yenyewe. Lazima vitu kama hivyo pia uvitambue. Unahitaji laptop ambayo ina kioo inchi 20 huko, ama unahitaji kuwa na mini laptop. Lazima hilo pia utambue. Nne, lazima utambue vema flow ya umeme vile ulivyo hapo nyumbani kwako, iwe rahisi kuchagua ni aina gani ya kompyuta ambayo itakufaa katika matumizi yako. Ika utaitumia nyumbani kwa matumizi ya nyumbani na una shida ya laptop, ni vema ukachukue HP. Ina sifa ya matumizi madogo sana ya umeme. Kiasi kidogo cha umeme kinaweza kuiwasha kompyuta. Jambo la tano, lazima ujue duka la kununua hiyo kompyuta. Sio kwa kuwa una pesa za kununua kompyuta basi uvamie duka lolote lile uende kununua. Hapana. Kuna maduka mengine yanajua ni magumashi gani ambayo yanafanya. Kwa hiyo kuwa mbali na sehemu hizo, unaweza ukaenda na ukapoteza pesa yako. Kwa lazima ufanye uchunguzi kwa watu, uchunguzi utakao kusaidia hata hiyo kompyuta utakayoenda kununua haitakuwa na shida tena. Lakini nje ya hapo utakuwa umejiletea matatizo makubwa. Sita, lazima ujue unapotaka kununua kompyuta, unataka kununua toleo jipya kabisa ama second use ambazo zimetumika Ulaya. Makampuni yaliyo mengi sana hupenda kununua kompyuta mpya, lakini hata ikitokea umenunua kompyuta ambayo ni second use, ni kompyuta ngumu sana.
Kwa sababu kama unahitaji kununua kompyuta mpya, unatambua vipi kwamba sio feki? Kwa sababu kompyuta nyingi mpya ni feki. Lakini kompyuta ambazo ni second use ni kompyuta original zilizotengenezwa na zikatumiwa na ndugu zetu wa Ulaya. Kwa hiyo zinavyorudi unanunua kwa bei rahisi na zinakaa kwa muda mrefu zikikufaa kwa jambo moja na jambo jingine. Pia kutokana na kazi ambayo unakuwa umeshawaza kichwani kwako, je, unanunua kompyuta toleo gani? 2 duo, 3 core, 5 core, 7 et cetera. Unanunua toleo gani la kompyuta? Na kila toleo litatofautiana pia na gharama yake. 2 duo hawezi kaa sawa na 3 core, hawezi kaa sawa na 7 core, wherever. Kwa lazima ujue ni namna gani waweza kuitambua hiyo. Jambo la nane la kuzingatia pia, processor kompyuta uipendayo. Je, unataka kompyuta yenye 2.4, 3 point something? Kama unahitaji yenye kompyuta yenye processor kubwa, basi utambua hata kiasi cha pesa kitakuwa kikubwa hivyo hivyo, lakini ufanisi wa kazi utakuwa mkubwa sana. 9, pia swala la random access memory, unahitaji kompyuta yako iwe na RAM yenye ukubwa kiasi gani? Iwe na 4 GB, 8 GB na kuendelea. Kiasi cha memory utakachokihitaji ndivyo hivyo hata gharama yake itakuwa. Wapo ambao wanapenda hata kompyuta iwe na GB zaidi ya 10 huko kulingana na kazi wanazofanya. Kwa hiyo hapo lazima uangalie shughuli unaofanya na uhitaji wa memory yako kiasi gani. 10, ungependa HDD, yani hard drive disk, au SSD, yani solid state device, kuwa yenye ukubwa kiasi gani? Kama wewe ni mtu wa library, nadhani lazima utahitaji kompyuta yenye HDD au SSD kubwa kuliko mtu yule ambaye anafanya tu kazi ya kutype katika stationery. Hivyo basi utaangalia majukumu ya kazi yako na hard disk ambayo itakufaa ndio utakaoichagua. 11, kizazi cha kompyuta, kizazi cha kwanza au kizazi cha tano. Computer generation ina muhimu sana unavyoenda kununua kompyuta. Yawezekana umenunua kompyuta yako ni Core i3, lakini kama ni kizazi cha kwanza hata utendaji wake utakuwa ni mdogo sana. Lakini kama ni kizazi cha tano, kizazi cha nane, utendaji wake wa kazi unakuwa mkubwa sana. Kwa lazima ufahamu masuala ya generation na msingi wake ni upi katika kompyuta. Nje hapo utajikuta ukinunua kompyuta inaonyesha ni toleo mpya, toleo la kisasa isiyokuwa na spidi yoyote ya maana. 12, ukubwa wa kioo. Lazima utambue kwa shughuli unaofanya, ungependa kompyuta yako kama laptop ama desktop iwe na kioo chenye ukubwa gani? Nchi 18, nchi 32, nchi 40 na kitu, kulingana na ile shughuli unaoifanya. Ama 50 na kitu ni wewe, kwa sababu kuna wengine wanapenda awe na kompyuta yenye zaidi ya nchi 70 huko, lakini maamuzi yako wewe kulingana na ile shughuli ambayo utaenda kuifanyia hiyo kompyuta. Nje ya ukubwa, wengine wanapenda teknolojia iliyopo katika hiyo monitor yake. Mwingine anapenda kioo ambacho kina touch, mwingine anakuwa na sababu ya kupenda kioo kinacho touch. Kwa kila mmoja na machagulio yake. 13 na mwisho kabisa, teknolojia katika kompyuta hiyo kiujumla. Kompyuta ina support nini? Ina support Wi-Fi, yani ambayo imetoka moja kwa moja toka kiwandani. Ina uwezo wa kusapoti Wi-Fi, Bluetooth pasipo kuconnect device yoyote ya kusapoti hivyo vitu. Asante sana kwa kunisikiza mwanzo hadi hivi sasa. Asante sana kwa support yako. Kwa heri.